وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Suratul Baqara aya nambari 125 na 126. Aya ya kwanza katika hizi aya mbili ambayo ni 125 tumeanza kuifasiri tangu majalisi zilizotangulia. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, kumbuka tulipoifanya nyumba ambayo ni Al-Kaaba kuwa ni marejeo ya watu, lakini vile vile ni sehemu ya amani. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, lakini tukakuamrisheni kwamba ifanyeni makamu ya Ibrahim kuwa ni sehemu ya kusalia, kwa maana anayetaka kusali aielekee Al-Kaaba, lakini mbele yake ikiwepo makamu Ibrahim. Qala wa'ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahhira baiti, lakini tukawaamrisha tukawaletea wahi Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail kwamba itahirisheni nyinyi wawili nyumba yangu kwa ajili ya kina nani? Litaifina, kwa wale ambao wanafanya tawaf, na ni ibada ya kuizunguka Al-Kaaba sab'ata ashwatin, mara saba. Kwa leo tunaanza min qawlihi ta'ala wal akifin, ay itahirisheni vile vile nyumba yangu lilmu'takifin, kwa wale ambao watafanya i'tikaf, kwa wale ambao watafanya i'tikaf. Kwa hiyo miongoni mwa matumizi ya misikiti, nyumba za Allah azza wa jalla, ni kwamba almasjid mahallu al-i'tikaf, msikiti ni sehemu vile vile ya kufanyia ibada ya itikaf. Lakini nini maana ya itikaf? Tuangazie haraka haraka baadhi ya aqwal ulama kuhusiana na al-i'tikaf. قالوا الاعتكاف هو لزوم مسجد بنية مخصوصة لطاعة الله. Itikafu maana yake kilugha, itikafu maana yake aliqama, ni kule yani kuweka makazi kwenye kitu fulani, lakini kisheria ni luzumu masjidin, ni kulazimiana na msikiti, biniyatin makhsusa, kwa nia maalum, ni yenyewe hiyo ya itikafu, litaati llah, kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ni kulazimiana na msikiti kwa nia ya itikafu, lengo likiwa ni kufanya taa katika kipindi hicho ambacho utakuwa ndani ya msikiti. Na Qur'ani inathibitisha ibada ya itikaf ikiwemo aya hii, antahira baiti lit-taifina wal-akifin, lakini vile vile kauli ya Allah azza wa jalla, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid.
Kwamba msiwe na wake zenu ile hali nyinyi mko kwenye itikafu misikitini. Na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikiwemo vitendo vyake vinaashiria na vinaonyesha kwamba itikaf ni sunna aliyohuisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyosema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana alayhi salatu wassalam ya'takifu al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah azza wa jalla thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, muttafaqun alayhi. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anakaa itikafu kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, na hii ilikuwa ni ada yake mpaka Allah akamchukua. Lakini baada ya yeye kufariki, wakezi wakawa wanaendelea na sunna hii. Na amesema Ibn al-Mundhir kwenye kitabu chake Al-Ijma', ajma'a ahlul ilmi ala anna al-i'tikafa sunnatun la yajibu ala an-nasi fardha, wameafikiana wasomi kwamba itikafu ni sunna wala sio faradhi. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala anasema la na'lamu baina al-ulama'i khilaf ala annahu masnun, hakuna ikhtilafu tunayoitambua iliyopo baina ya wanachuoni kwamba itikaf ni sunna, lakini inaweza ikawa ni wajib kwa yule ambaye ameweka nadhiri mathalan. Inaweza ikawa ni wajib kwa yule ambaye ameweka nadhiri mathalan, nikifanikiwa katika jambo fulani nitakaa itikafu siku moja mathalan. Kwa hiyo litakapotokea lile ambalo amelifungamanisha na nadhiri yake, basi anatakiwa aitekeleze hiyo nadhiri, na hapo inakuwa ni wajib ala haddi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, yoyote ambaye ataweka nadhiri katika kumtii Allah basi amtii Allah, kwa maana aitekeleze nadhiri yake. Na tunatambua kwamba Umar ibn al-Khattab aliweka nadhiri kabla al-Islam kwamba atafanya itikafu. Alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akamwambia itekeleze nadhiri yako. Itikafu ina masharti, miongoni mwa hayo alislam. Ni lazima anayekaa itikafu awe Muislam, maana yake asiyekuwa Muislam msikitini si mahala pake, wala itikafu si ibada yake kama zilivyo ibada nyingine. Sharti la pili, al-aqlu wat-tamyiz, awe na akili na awe ana utambuzi. Kwa hiyo yule ambaye hana akili, kwa maana mwenda wazimu, hana itikafu, na yule ambaye ni mtoto mdogo ambaye hajafikia tamyizi, huyu pia hana itikafu. Sharti la tatu ni nia, na hili linajulikana. Sharti ya nne ambayo wanachuoni wamekhtalifiana ni funga. Je, yule ambaye yuko kwenye itikafu ni lazima afunge ama si lazima kufunga? Na wanasema baadhi ahli alilm, as-sahih anna as-sawma mustahabun lilmu'takif wa laysa shartan lisihha. Sahihi ni kwamba funga inapendeza kwa yule aliye kwenye itikafu, kwa sababu ni katika ibada na wala si sharti la kusihi itikafu. Itikafu inafanyika wapi? Inafanyika misikitini kama dhakarna binaan ala adillati sabiqa, kama tulivyoeleza kwa mujibu wa dalili zilizotangulia. Lakini ni msikiti gani ambao unakaliwa itikafu? Baada ya kuafikiana kwamba itikafu hufanyika misikitini tu. Kwa hiyo ni misikiti gani ambayo inafaa kufanyika ibada ya itikafu? Wanachuoni wamekhtalifiana katika hili. Baadhi wakasema haifai itikafu isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Miongoni mwa hao ni sahaba Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu ambaye anipokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la itikafa illa fil masajidi athalatha, yani haifai itikafu kwa tafsiri hii isipokuwa kwenye misikiti mitatu, Almasjidul Haram na Almasjidun Nabawi na Almasjidu Al-Aqsa. Lakini wengine, na hawa ndio walio wengi, wanasema yasihu au yajuzu al-i'tikaf fi kulli masjidin jami'in, inasihi itikafu katika kila msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa na jamaa. Inajuzu itikafu katika kila msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa na unaswaliwa jamaa. Kwa nini? Wanasema kwa kuwa swala ya Ijumaa kama inaswaliwa katika msikiti huo na swala ya jamaa inaswaliwa, mtu atakapokaa itikafu kwenye msikiti huo, ina maana hatakuwa na dharura ya kumtoa nje ya msikiti huo kwa ajili ya kutafuta ibada. Na ile hadithi inayosema la itikafa illa fil masajidi thalatha, wanaifanyia ta'wil kwamba hakuna itikafu iliyokamilika iliyo bora kushinda ile ambayo imefanywa katika hii misikiti mitatu. Kwa hiyo hii hadithi ya misikiti mitatu wanasema lilakmal, ni kuonyesha kwamba itikafu yenye ukamilifu zaidi ni ile ambayo imekaliwa kwenye hii misikiti mitatu. Wallahu ta'ala a'lam. An tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifin. Kwa hiyo tukawaamrisha na kuwaletea wahi Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail, wahi wenye maelekezo kwamba itahirisheni nyumba yangu kwa wale wanaofanya tawaf na wale ambao wanafanya i'tikaf. Qala waruk'i sujud, lakini vile vile itahirisheni nyumba yangu ili iweze kutumika na wale ambao wenye kurukuu na wenye kusujudu. Ai, maana yake arruka sujud almusalluna inda alkaaba, ni wale ambao wanasali kwenye alkaaba. Na hapa zimehusishwa nguzo mbili za sala ambayo ni nguzo ya rukuu pamoja na nguzo ya sujud, kama alivyoeleza alimamu Al-Qurtubi, liannahuma aqrabu ahwali almusalli ila Allah ta'ala, kwa sababu katika hizi hali mbili ya rukuu na ya sijda ndio hali ambazo mwenye kuswali anakuwa karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Na wengine wakasema imetajwa rukuu na sujud liannahuma ashrafu arkani sala, kwa sababu ndio nguzo muhimu na nzito zaidi katika nguzo za sala. Wallahu ta'ala a'lam. Wa hadha min babi dhikri shay wa iradati alkulli, kama anavyosema wataalamu. Hii katika matumizi ya lugha wanasema ni kutaja baadhi na kukusudia chote. Waarabu wanatumia hivyo na hata Waswahili pia wanatumia, kama ambavyo kinyume chake pia kinatumika, yani kutaja kitu chote na kukusudia baadhi, kaqaulihi ta'ala yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, wakati anawazungumzia watu wa Nuh alayhi salatu wassalam, jinsi walivyokuwa wanaikimbia da'wa ya Nuh, katika yale waliokuwa wanayafanya, yajaluna asabi'ahum, wanaweka vidole vyao, na kidole ni hiki chote kilichokamilika ndio kinaitwa kidole, na hakuna kidole kinaingia kwenye sikio la binadamu kikazama chote kizima. Kwa hiyo almurad, vimetajwa vidole lakini ni ncha za vidole, atraf al-asabi', dhikru al-kulli wa iradati al-ba'd. Kwa hiyo waruk'i sujud, almurad bilhadha almusallun, arruka sujud manake ni wale wenye kuswali. Qala Ibn Jarir, anasema Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, fa ma'na al-aya, hivyo basi itakuwa maana ya aya kwa ujumla, wa amarna Ibrahima wa Ismaila, na tulimwamrisha Ibrahim pamoja na Ismail, bitathhiri baiti, waitahirishe nyumba yangu ambayo ni al-Kaaba, litaifin, kwa wale wenye kufanya tawaf. Qala watathiru alladhi amarahuma bihi fil bait, na kuitahirisha nyumba ambako Allah kawaamrisha Ibrahim na mwanawe Ismail, huwa tathiruhu min al-asnam, ni kuitahirisha kutokana na masanamu, wa ibadati al-awthani fihi, na kuabudu masanamu ndani ya nyumba hiyo, wa min ashirki, na kuitahirisha nyumba hiyo isiwe ni sehemu ambayo anashirikishwa Allah azza wa jalla. Tunasonga kwenye aya mbele ambayo leo ndio tuliyokusudia hasa. Wa idh qala Ibrahim, nakumbuka ewe Muhammad pale aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah ujalie huu mji ambao ni mji wa Makka kuwa ni mji wa amani. Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah ujalie huu mji wa Makka kuwa ni mji wa amani. Baladan dha amnin yakunu ahluhu fi amnin wa istiqrar, mji wenye amani ambao watu wake watakaoishi katika mji huo wataishi katika hali ya amani na hali ya Utulivu. Na tumesoma baadhi ya aya ambazo vile vile Allah Azza wa Jalla anaonyesha kuwa aliitakabal dua ya mtumewe Ibrahim, akaufanya mji wa Makka kuwa ni mji wa amani, ka kaulihi ta'ala, waman dakhalahu kana amina, na yoyote ambaye ataingia katika mji wa Makka atakuwa kwenye amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Hivi hawa Makuraish katika neema alizopewa na Allah Azza wa Jalla hawaoni kwamba tumeufanya huu mji ni mji wa amani, tofauti kabisa na miji mingine. Ukitoka tu kwenye mji wa Makka hatari inaanza. Wayutakhaffafu an-nasu min hawlihim, pambizoni tu mwa mji wa Makka basi watu wananyakuliwa, watu wanatekwa, watu wanaibiwa, watu wanauawa, lakini ndani ya mji wa Makka watu wanaishi kwa amani. Tayib, Al-Imam Al-Khazin anasema katika tafsiri yake, ikiwa mtu atauliza lima daa Ibrahimu alayhi salam lilbaladi bilamni, ni kwa nini Ibrahim ameuombea huu mji wa Makka kuwa ni mji wa amani, pamoja na kuwa labda mji huu ulikuwa na mahitajio mingi, lakini kwa nini Ibrahim kaomba amani? Qala innama daa Ibrahimu lahu bilamni liannahu baladun laysa fihi zar'un wala thamar, kwa sababu mji wa Makka kiasli si mji wa kilimo wala si mji ambao una matunda yanayolimwa pale. Fa idha lam yakun aminan, ikiwa mji huu hauna amani, yani ni jangwa, ni mji ambao una ukame, alafu pamoja na huo ukame huu mji ukose amani, lam yujlab ilayhi shay'un min an-nawahi fayata'adharu al-muqamu fi, hakuna chochote ambacho kitakuja kutoka nje ya mji huu, watu hawatokuja wala biashara hazitokuja kwa sababu hakuna amani. Lakini panapokuwa na amani, mengine yatakuja, watu watakuja kuanzisha makazi, biashara zitaletwa pale. Kwa hiyo amani ndio jambo la msingi zaidi, ili maisha ya watu wa mji fulani au jamii fulani yaweze kuendelea. Qala fajaba Allahu ta'ala du'a Ibrahim waja'alahu baladan amina. Allah azza wa jalla akaikubali dua ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, na akaufanya mji wa Makka kuwa ni mji wa amani. Fama qasadahu jabbarun illa qasamahu Allahu ta'ala, hakuna jabbari yoyote ambaye ataukusudia kwa shari mji huu isipokuwa Allah azza wa jalla atamgaragaza. Kama faala bi ashabil fili wa ghairihim min aljababira, kama Allah alivyowafanyia wale ashabul fil ambao habari zao zimetajwa ndani ya Qur'an pamoja na wengine. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa hiyo hii ni katika kukamilisha ile amani ambayo aliiomba Nabiyullah Ibrahim na Allah Azza wa Jalla akamkubalia maombi hayo. Qala Ibn Ashur, anasema mfasiri mwingine Ibn Ashur akiendelea kuifafanua dua hii muhimu aliyoiomba Nabiyullah Ibrahim. Qala walaqad kanat da'watu Ibrahim hadhihi min jawami'i kalimi an-nubuwah. Yule ambaye anaangalia kwa umakini atabaini kwamba dua aliyoiomba Ibrahim ni dua nzito, kwa maana ina maneno haba na maana pana. Fa inna amna albiladi wasubuli, hakika mji unapokuwa na amani na njia za kukupeleka mji huo zinapokuwa na amani, yastatbi'u jami'u khisali sa'adati alhaya, amani hii itapelekea sababu zote za maisha mazuri yapatikane kwenye mji huo. Wayaktadhi aladla walizzata warraha, na inapelekea watu waishi kwa uadilifu, ni natija ya amani, lakini watakuwa watukufu, wataishi maisha mazuri. Idh la amna biduniha, kwa sababu hakuna amani itakayokamilika kama hivi vitu hamna uadilifu, maisha mazuri. Qala wa huwa yastatbi'u at-ta'mira wal-iqbal ala ma yanfa'u watharwa, lakini vile vile panapokuwa na amani inapelekea watu kuimarisha miji yao, kuimarisha maisha yao, kuimarisha vichumo vyao.
Fala yakhtallu al-amnu illa idha ikhtallat ath-thalathati al-awwal, amani haiwezi kuharibika isipokuwa yatakapoharibika haya matatu ya kwanza: uadilifu, iza na maisha mazuri. Wa idha ikhtallat ath-thalatha wa idha ikhtallat ath-thalathatu al-akhira, na amani inapotoweka vile vile haya matatu ya mwisho pia yanatoweka, kwa maana watu kuimarisha miji yao, kuyasimamia maisha yao na kusimamia vipato vyao. Qala wa innama arada bidhalika taysir aliqamati fihi ala sukkanihi litawtid wasaili ma aradahu lidhalika albalad min kaunihi manba'u alislam. Na alichokusudia Ibrahim katika dua yake ni kuyafanya mambo ya maisha katika mji ule kuwa ni mambo sahali, lakini kuzifanya madhubuti nyenzo zote za kufanya watu waishi katika hali ya salama na hali ya amani, akizingatia kwamba mji wa Makka ndio chimbuko la Uislamu. Lakini faida ambayo kubwa tunaipata pamoja na mambo mingi muhimu katika maisha, lakini alichokiomba Nabiiullah Ibrahim al-amn. Hii ni ishara kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo imejali amani kwa maana yake pana. Amani ya mji, amani ya waliopo ndani ya mji huo, amani kwa njia ambazo zinatumika ili watu waweze kufika kwenye mji huo. Ndio maana katika neema kubwa za Allah Azza wa Jalla kwa waja wake ni neematul amni, ni neema ya amani. Na wale ambao wanaipoteza neema hii wanatambua thamani ya neema hii ya amani. Katika amani kukusanyika kama hivi baada sala, tunakumbushana qala Allah qala Rasulullah. Kuna watu wanaipoteza amani, hawana ubavu wa kufanya hivi. Tunatembea tunavyotaka, tunafanya biashara zetu tunavyotaka. Inawezekana wakapatikana wengine ambao wakafasiri hii amani tulionayo kwa tafsiri nyingine, lakini watafsiri watakavyo tafsiri, sisi tunaamini kwamba tuko katika amani kwa namna yoyote. Inawezekana unahisi unasumbuliwa katika biashara yako, lakini utakuwa ni usumbufu tu, bado una uwezo wa kuendelea na biashara. Yuko mwingine hawezi kuifanya kabisa hiyo biashara. Kwa hiyo amani ni neema adhima, na kila Muislamu anatakiwa achangie katika kuitunza hii amani, asiwe sababu ya kuipoteza amani. Liila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt. Allah akawatajia neema mbili ambazo amewakumbusha kupitia neema hizo fadhila na neema za Allah juu yao, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Makuraishi wamwabudu Allah azza wa jalla ambaye kawaneemesha neema nyingi, miongoni mwa hizo at'amahum min ju', amewalisha kutokana na njaa kubwa waliokuwa nayo, wakawa na misafara mingi na watu wanakuja pale kufanya biashara. Wa amanahum min khawf, lakini akawaeka kwenye amani, wakaishi kwenye kisiwa cha amani, hawana khauf wala hawana uoga. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote ambaye atamka ile hali yuko kwenye amani katika jamii yake anayoishi, muafa fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha siku hiyo, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama vile anayemilikishwa dunia kwa ncha zake zote. Na haya ndiyo mambo makuu ambayo wanayasimamia viongozi wa kila nchi. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, wanasimamia amani. Muafa fi jasadihi, wanasimamia afya. Indahu qutu yaumihi, lakini vile vile wanasimamia maisha ya watu ya kila siku. Na haya yote yana wizara hata katika Tanzania. Amani ina yake wizara, afya ina yake wizara, alas kadhalika. Na hata msosi una wizara. Inaitwaje wizara inayoshughulika na chakula? Kilimo na ufugaji, mpaka mwisho wa jina lake. Ni kuonyesha uzito wa vitu hivi, lakini Uislamu umetambua uzito wa vitu hivi kabla dunia haijatambua uzito wa vitu hivi. Na inatosha kwamba Nabiiullah Ibrahim kikubwa alichokiomba, ameomba nini? Ameomba amani. Kaeni na wale watu ambao labda miji yao iliathirika kwa vita, yani ndani ya usiku mmoja hali yako inabadilika.
Hela yako ulioweka benki, nchi ikishaingia kwenye vita hakuna sehemu ya kwenda kudai. Cheo chako ulichokuwa nacho na heshima yako uliyokuwa nayo, nchi ikiingia kwenye vita na wewe unakuwa ni mkimbizi kama walivyo wakimbizi wengine. Sasa wewe mshukuru Allah, unaamka asubuhi unatembea kutafuta vibarua, angalau upate fundi wa ujenzi umsaidie, au uingie masokoni huko ubebe mizigo, maisha yanakwendea, alafu unasema una maisha magumu. Kuna mtu anatamani awe na hali kama hiyo ulionayo wewe, lakini kwake imekuwa ni ndoto na imekuwa ni nini? Ni historia. Limadha? Kwa sababu amani imepotea katika ule mji ambao anaoishi. Na katika vitu ambavyo huwa havijaribiwi, manake vikipotea kurudi ni muhali zohali, ni amani. Yani katika vitu ambavyo havijaribiwi katika kuvipoteza ni kupoteza nini? Amani. Kwa sababu historia inaonyesha sehemu yoyote ambayo amani imetoweka, labda kwa nchi kuingia kwenye mapigano au vita, mpaka nchi hiyo ije itengemae, hiyo jamii inatakiwa iondoke, ije jamii nyingine. Na inawezekana hata ile itakayokuja watu wakawa wanaendelea kurithi zile fikra na zile chuki. Wakati labda mfano Tanzania inapigana na Uganda kipindi hicho, wengine walikuwepo, wengine hawakuwepo, wamekuja kuelezewa. Lakini mpaka sasa wako baadhi wanabeba chuki dhidi ya Tanzania, wapo, na mimi nishakutana nao hao. Siwapendi sana nyinyi wa Tanzania. Kuna nini mlikuja kutupiga vita? Ambia sisi tulikuwepo yahe, sisi hatukuwepo na wewe pia ulikuwepo, lakini nchi yenu ndiyo ambayo imehusika. Sasa mtu ambaye anakutamkia haya akikupata kwenye kona nzuri anakubana. Kwa nini? Kwa sababu anahisi wewe ulishiriki katika kupoteza amani iliyokuwepo ndani ya nini? Ndani ya nchi yake. Kwa hiyo hii amani tulionayo tuilinde, kama tutashindwa kuiboresha zaidi. Yaani hapa tulipo, kama tutashindwa kwenda katika hatua nzuri zaidi, basi tulinde hiki kiasi ambacho tunacho. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Kumbuka Ibrahim alipomuomba Allah azza wa jalla kuombea mji wa Makka ambao aliuishi mji huo baada ya kuona ni mji wa jangwa, ni mji ambao hauna mazao, hauna kilimo, hakuna matunda yoyote. Akaona pa kwanza pa kuanzia ni kumuomba Allah azza wa jalla aufanye mji huu kuwa ni mji wa amani. Lakini baada ya hapo, warzuqu ahlahu min athamarat, ay warzuq ya rabba almu'minina min ahlihi wa sukanihi min anwa'i thamarat liyuqbilu ala ta'atik wa yatafarraghu liibadatik. Lakini kingine ninachokuomba ya Allah, baada ya amani sasa, hebu waruzuku watu wa mji huu kwa aina mbalimbali ya matunda. Waruzuku watu wa mji huu aina mbalimbali ya matunda, ili iwe ni sababu akipata riziki hiyo waelekee kwenye kukutii na watumie faragha za muda wao katika kukuabudu. Warzuku ahlahu min athamarati, waruzuku wakazi wa mji huu aina mbalimbali za matunda. Na walillahi alhamdu, wale ambao wamefika katika miji ile, hususan mji wa Makka ambao ndio uliokusudiwa kwenye hii dua, neema hii wanaishuhudia. Sidhani kama kuna aina la tunda lililopo duniani alafu kule halipo. Matunda maarufu duniani, So ya Kitanzania haya. Matunda yanayojulikana duniani kule utayakuta mpaka utastaajabu. Na ukiulizia mashamba unawezekana utatembea Maka nzima hakuna shamba la parachichi mfano, lakini parachichi lipo. Labda hakuna shamba la machenza, lakini machenza yapo. Kuna matunda unaweza ukayakuta kule, huku Tanzania kwenye mashamba hayo matunda hayapo tena, yenye ubora wa kimataifa. Kwa nini? Ni dua ambayo aliiomba Nabiullahi Ibrahim, warzuqu ahlahu min athamarat, waruzuku wakazi wa mji huu aina mbalimbali ya matunda. Na inasemekana katika siri za Ibrahim kuiomba dua hii, hatta la tatmah nufusuhum lilirtihali anhu, ili wakazi wa mji ule wasiwe na tamaa ya kuuhama ule mji wakaenda mji mwingine.
Kwa hiyo Allah ujalie huu mji kuwa ni mji wa amani, alafu waruzuku pia aina mbalimbali ya matunda, kiasi ya kwamba wakiwa katika mji wao wanajihisi wako kwenye amani na kila hitajio la kiafya wanalipata katika mji wao. Na huenda ikawa hii ndiyo siri. Ni mara chache sana kukuta Msaudi anaishi nje ya Saudia maisha ya kuonyesha kuwa amefika. Inawezekana Waarabu wote wanaweza, lakini mimi kwa Wasaudia sijaona. Hatuwasemi vibaya, lakini huenda ndio dua yenyewe inafanya kazi, kwamba wakazi wa mji ule wang'ang'anie pale wasitoke, na Msaudia akija hapa atakaa tu wiki moja, kakaa sana mwezi, taaban, tena yuko mjini huyo. Sasa ukimpeleka huko milimani huko, si itakuwa balaa? Tofauti na Waarabu wengine wa kutoka nchi nyingine, unakuta wanaingia maporini, wanaingia vijijini, wanapambana na maisha, walillahi alhamdu. Lakini hawa ni watu maalum walioombewa dua maalum ili waendelee kubaki kule, wauimarishe ule mji uwe salama kuja kutembelewa na watu wengine. Qala almufassirun daa Ibrahim lahum bithamarati liyaqumu biibadati llah. Ibrahim aliomba dua hii kwamba Allah waruzuku aina mbalimbali ya matunda ili waweze kutumia neema hiyo ya riziki kutekeleza ibada ya Allah kama vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo lilikuwa lengo la Ibrahim si watu kustarehe na starehe za dunia, lakini ni kuwaombea riziki ambayo wataitumia ili waweze kufanya ibada, kwani siku zote riziki ikiwa ya mashaka huenda ibada pia ikasumbua, lakini riziki kidogo inapokuwa na uhakika fulani pia unakuwa na utulivu katika kufanya ibada. Kwa hiyo lengo la Ibrahim katika dua yake hii, warzuqu ahlahu min athamarat, haikuwa kwamba watu tu waishi maisha ya kujimwaga mwaga ya kumsahau Allah, la, bali ilikuwa ni kuwaombea dunia ili waitumie katika kujenga akhira zao. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Falam yakun talabu ar-rizqi maqsudan lidhatihi bal sarraha fi du'aihi hadha an yakuna ar-rizqu 'aunan lahum ala ada'i al-ibadati wat-ta'at. Kwa hiyo kule kuombewa riziki hii ya matunda haikuwa inakusudiwa yale matunda yenyewe katika hii dua, bali kilichokuwa kinakusudiwa ni wao kupata matunda ili iwe kwao ni msaada katika kutekeleza ibada za Allah azza wa jalla. Qala al-Imam ar-Razi, al-Imam ar-Razi ananyofoa faida hapa, anasema wadhālika yadullu ala anna al-maqsuda lil-'aqili min manafi'i ad-dunya an yatafarragha li ada'i al-ibada wa iqamati at-ta'at. Ikiwa huu ndio uhalisia katika dua ya Ibrahim, basi atambue yule mwenye akili kwamba kusudio la kutafuta manufaa ya kidunia ni kwa ajili ya kupata muda wa kutekeleza ibada na kufanya taa mbalimbali. Yani sisi tunaitafuta dunia ili iwe ni ngazi ya kuifikia akhira. Unapambana upate mavazi, ukishapata mavazi unaingia kwenye swala ukiwa umekamilisha masharti ya swala ikiwemo satrul aura. Unapambana ujenge nyumba yako ili uwe katika stara iliyokamilika. Unapambana labda upate usafiri ili hata iwe sahali kwenda katika baadhi ya maeneo ya ibada, wa hakadha. Kwa hiyo mu'min anapambana katika kuitafuta dunia, lakini akiwa na malengo ya kuitumia hiyo dunia kwenye kuijenga akhira yake. Kwa hiyo aliyekula hasara ni yule ambaye amesahau haya malengo, kashughulishwa na kuitafuta dunia, lakini kaitafuta dunia pasina malengo ya kuifanya hiyo dunia kuwa ni ngazi katika kuifikia akhira yake. Huyu atakuwa amekula hasara. Warzuqu ahlahu min athamarati, na waruzuku wakazi wa mji huu kwa aina mbalimbali ya matunda.
Lakini hapa ukiangalia dua ya Nabiiullah Ibrahim ni tofauti na ile dua ya kwanza. Warzuqu ahlahu min athamarati qala man amana minhum billahi. Dua hii siombi kwa wote. Sasa hii kheri na haya maisha ya kujimwaga mwaga, naomba ya Allah uijalie kheri hii kwa nani? Man amana minhum billahi, kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kumwamini Allah kati yao, wal yawmil akhir, na anaiamini siku ya mwisho. Kwa hiyo hizi neema ninazoziomba katika miji hii au katika mji huu na wakazi wa mji huu, neema hizi naziomba kwa watu maalum ambao ni almu'minun. Kwa hiyo kwa nini Ibrahim kahusisha katika dua hii kwamba hizi neema ikiwemo hii ya matunda iwe kwa waumini tu? Ni roho mbaya au ni nini? Qala al-Imam ar-Razi, al-Imam ar-Razi anatupa tafsiri. Qala wa sababu hadha at-takhsis an-nass wal-qiyas, na sababu ya kuifanya hii dua kuwa ni ya watu maalum ni dalili na qiyas. Amma an-nass fa qawluhu ta'ala, ama kwa upande wa dalili ni kauli ya Allah alipomwambia mtumewe Musa, fala ta'sa 'ala alqaumil kafirin, usiwasikitikie makafiri, usiwasikitikie makafiri. Kwa hiyo kinachotakiwa kikuumize ni hali ya ndugu zako katika imani. Kwa hiyo kama dalili ndiyo hii na msingi ndiyo huu, si vibaya kwamba Allah aneemeshe ahlul iman kwa neema 1 2 3 4 5. Kwa hiyo dalili zinaruhusu hivyo. Qala wa amma alqiyasu fa min wajhain, lakini qiyas ni kwa namna mbili. Namna ya kwanza, annahu lamma sa'ala Allah ta'ala an yaj'ala al-imamata fi dhurriyyatihi, dua ile ya kwanza aliyoiomba Ibrahim kumuomba Allah ajalie uongozi katika kizazi chake. Qala Allah ta'ala, Allah alimwambia la yanalu ahdi adh-dhalimin, kwamba hii ahdi yangu ya nubuwa na utume, cheo hiki hawezi kukipata yule ambaye ni dhalimu. Kwa hiyo majibu haya kama vile alimfundisha Ibrahim adab, kwamba ala, kuna vitu natakiwa nikiomba niwe makini, nisiwe naomba tu jumla jamala, kuna vitu natakiwa nizingatie. Kwa hiyo katika mlango wa imama Allah alipotofautisha baina ya alkafirin na almu'minin, ikawa hakuna ubaya kwa Ibrahim kufuata msingi huo katika dua kwamba ya Allah, naomba neema hizi za matunda ziwe ni maalum kwa ajili ya waumini kama ulivyonifundisha kule kwamba la yanalu ahdi dhalimin. Kwa hiyo nahisi hata katika hii neema nitakuwa niko sawa nikihusisha kwamba iwashukie neema hii waumini peke yake. Hii ni sababu ya kwanza katika qiyas, kwamba kwa nini Ibrahim katika dua yake kawahusisha almu'minin. Sababu ya pili wanasema yahtamil anna Ibrahim alayhi salam qawiya fi dhannihi annahu in da'a lilkulli, inawezekana Ibrahim alitengeneza dhana kwamba akiomba neema hii kwa watu wote, kathura fil baladi alkuffar fayakunu fi ghalabatihim wa kathratihim mafsada wa madarra min dhahabi an-nasi ila alhajj fakhassa almu'minina bid-du'ai lihadha sabab. Inawezekana katika dhana yake tu ameona nikiwaombea watu wote huenda wasiokuwa Waislamu wakakithiri katika mji huu, wakawa ni kero, wakawa ni dhiki kwa wale ambao wanakuja katika mji huu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Ndio maana akawahusisha katika dua hii ya pili almu'minuna faqat, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Wale ambao wana sifa hizi ndio nawaombea dua hii, wanaomwamini Allah azza wa jalla na wanaoiamini siku ya mwisho. Mara nyingi katika dalili za Qur'ani na hadithi haya mambo mawili yanatajwa pamoja, kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, ikiwemo aya hii warzuqu ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir.
Na hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man arada an yudkhala aljanna wa yuzahzaha 'anil nar fala ta'tihi maniyatuhu illa wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ila akhir ma warada an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini vitu hivi huwa vinatajwa pamoja? Wanasema lianna al-imana bil yawmil akhir min a'zami al-hawafiz allati tadfa'u al-insana lil'amali salih, kwa sababu kuiamini siku ya mwisho ni katika sababu kubwa zinazompelekea binadamu kufanya amali njema. Kwa nini? Kwa sababu anajua iko siku ya mwisho nitalipwa kwa mujibu wa amali zangu. Nikiharibu nitalipwa kwa ubaya niliofanya, na nikifanya vizuri nitalipwa kwa mazuri niliyoyafanya. Ndio maana haya mambo huwa yanatajwa pamoja. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho afanye hivi. Kwa nini? Kwa sababu kama unaamini siku ya mwisho, maana yake unaamini utakuja kulipwa. Ndio maana hivi vitu vinawekwa pamoja ili iwe ni chachu ya kumhamasisha Muislam ajitahidi zaidi katika kheri, akiamini kwamba ipo siku ya mwisho na atakuja kulipwa na Allah azza wa jalla. Warzuqu ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qal, baada Ibrahim kuomba dua hii, qala Allahu jawaban lahu, Allah akasema katika kumjibu Ibrahim. Na kwenye tafsiri nyingine qala Ibrahim. Tutakuja kuona tofauti ya hizi tafsiri mbili, lakini tuanze na hii tafsiri ya kwanza. Qala, akasema Allah katika kumjibu Ibrahim, wa man kafara, wewe umewaombea waumini, lakini na wale ambao si waumini pia nitawaruzuku. Wa man kafara ay wa arzuqu man kafara, na nitamruzuku pia neema hizi za dunia hata yule ambaye ni kafiri. Limadha? Lianna Allah yarzuqu fi dunya almu'mina walkafir, sababu katika hii dunia Allah anamruzuku mwenye imani sahihi na asiyekuwa na imani sahihi. Anasema Imamu Shaukani katika kusapoti tafsiri hii, qauluhu wa man kafar, maneno ya Allah wa man kafar, adh-dhahir, dhahiri yake, anna hadha min kalami Allah subhanahu raddan ala Ibrahim, haya ni maneno ya Allah katika kumjibu Ibrahim, haithu talaba arrizqa lilmu'min duna au lilmu'minina duna ghairihim, pale alipoomba riziki. Hapa ametajwa matunda, lakini inaingia riziki kwa ujumla. Pale alipoomba riziki kwa waumini tofauti na wale ambao si waumini, Allah akamwambia wa man kafara ay wa arzuqu man kafara, lakini vile vile nitamruzuku hizi neema za riziki za kidunia hizi hata yule ambaye amekufuru. Qala man kafara, Allah akasema na yule aliyekufuru pia nitamruzuku. Faumatti'uhu qalila, lakini kitakachotokea kwenye riziki yake nitamstarehesha kidogo. Faumatti'uhu qalilan, katika hiyo riziki yake huyu aliyekufuru nitamstarehesha kidogo. Na udogo huu unaingia udogo wa muda na udogo wa kile ambacho mtu anastarehe nacho huyu ambaye si muumini. Kwa maana gani? Yani umri wa binadamu ni umri mdogo, hata astarehe vipi miaka yake 50, 60, 70, akishavuka hapo anakuwa ni mzigo katika jamii. Na kile ambacho anakitumia kwa ajili ya kustarehe nacho, kama umri wake ni mfupi, na maana hata hiki pia hakitodumu. Kwa hiyo man kafara fa umatti'uhu qalila, yule aliyekufuru nitamstarehesha kidogo katika haya maisha ya dunia, lakini yule ambaye ni mu'min, yani Allah atamstarehesha fi dunya wa fil akhirah. Kwa hiyo starehe yake ni starehe pana, na maisha ya dunia ukilinganisha na maisha ya akhira, fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, maisha ya dunia na starehe zake ukilinganisha na maisha ya akhira ni maisha mafupi sana, na hizi starehe za dunia ni starehe fupi sana. Kwa hiyo man kafara fa umatti'uhu qalila, kwa kile anachokitumia kitakuwa ni qalil.
Na maisha yake na umri wake pia ni qalil, na mwisho wa siku mata'u dunya qalil. Qul mata'u dunya qalil, starehe za dunia ni kitu kidogo hiki. Na alishasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law kanat ad-dunya tusawi 'inda Allahi janaha ba'uda ma saqa kafiran minha sharbata ma. Lau hii dunia ingelikuwa na hadhi mbele ya Allah kama hadhi ya bawa la nzi, basi kafiri asingekunywa maji hapa, maki asingekuwa na hadhi ya kunywa maji ya dunia ambayo ina hadhi hiyo kwa Allah. Lakini madamu hii dunia haina hadhi, Allah anampa anampenda na Allah anampa asiye mpenda. Kwa hiyo kweli Ibrahim umewaombea ahlul iman, lakini tambua, wa man kafara faumatti'uhu qalila, yule ambaye amekufuru si mu'min, nitamstarehesha kidogo katika haya maisha ya dunia, kwa maana naweza nikamfungulia milango ya riziki, anaweza akaonekana kwamba na yeye amemiliki sehemu katika dunia, lakini yajayo yanamuumiza zaidi. Hii ni tafsiri kwamba haya ni maneno ya Allah katika kumjibu Ibrahim. Na baadhi ya tafsiri zinasema huu ni mwendelezo wa maneno ya Ibrahim. Qala Ibrahim waman kafara, yani yule aliyekufuru je? Yani Allah anakuomba uwarzuku riziki nzuri walioamini katika watu wa mji huu, lakini na waliokufuru utawafanyaje? Allah akasema faumatti'uhu qalila, huyu aliyekufuru nitamstarehesha kidogo. Au katika tafsiri nyingine ambapo bado yanabaki maneno kuwa ni ya Ibrahim, qala wa man kafara qara al-ba'd faamti'uhu qalilan, na yule aliyekufuru Allah nakuomba umstareheshe kidogo. Sawa sawa, Allah nakuomba umstareheshe kidogo, usimpe starehe kama hii ya mu'min. Kwa inawezekana haya yakawa ni maneno ya Ibrahim kwa hizi tafsiri, lakini as-sahih hili ni jibu la Allah azza wa jalla kumjibu mtumewe Ibrahim. Qala wa man kafara faumatti'uhu qalila, ay qala Allah wa man kafara ay arzuqu man kafara faumatti'uhu qalilan, nitamstarehesha kidogo katika haya maisha ya dunia. Thumma attaruhu ila adhabin nar, kisha baada ya hapo nitamsukumiza katika adhabu ya moto. Ay ulji'uhu ba'da mata'ihi fi dunya ila adhabin nar, nitamuelekeza nitamsukumiza baada ya starehe hii ya dunia katika adhabu ya moto yenye kuumiza. Wa bi'sal masir, ay wa bi'san nar almaal wal marji' lilkafir, na moto ni mashukio mabaya, ni marejeo mabaya, ni makazi mabaya. Kwa hiyo hapa duniani atakula kula starehe kidogo, lakini mwisho wa siku thumma attaruhu ila adhabin nar, nitamuingiza katika adhabu ya motoni, nitamsukumiza katika adhabu ya motoni, nitamrudisha katika adhabu ya motoni, na huko motoni makazi hayo bila shaka ni makazi mabaya. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir, wa ma'nahu, na maana hii aya, anna Allah ta'ala yundhiruhum wa yumhiluhum thumma ya'khudhuhum akhdha azizin muqtadir, ni kwamba ewe Ibrahimu usijali, uhalisia ni kwamba Allah kwa hawa ambao hawana imani anawapa muda, anawaongezea pumzi, kisha ukifika wakati Allah atawanyakua kunyakua kwenye nguvu, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya dhalima thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Kuna miji mingi, wakazi wa miji mingi walikuwa wanafanya dhulma. Allah azza wa jalla anaendelea kuwapa pumzi, lakini ilipofika wakati Allah akawatia nguvuni, wakakosa pa kukimbia. Na anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Uhalisia siku zote, famahilil kafirina amhilhum ruwaida fallahu yumhil wala yuhmil, Allah anachelewesha lakini hapuuzi. Sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema inna Allaha la yumli lidh-dhalimi, Allah anamuongezea muda tu dhalimu azidi kujiongezea mzigo wa madhambi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anadhulumu lakini bado anaendelea kuishi, anajiongezea huyu mzigo wa madhambi kiasi ya kwamba itafika wakati akinyakuliwa Kila mtu atasema huyu alikuwa ana haki ya kusibiwa na hili alilosibiwa nalo. Yani kama ilivyo kwa binadamu, inawezekana mtu kapewa cheo fulani, anafanya ujuba, anafanya jeuri, dunia yote inaona, mpaka watu mbona huyu ana jeuri hivi, ana nini huyu? Sasa mpaka ikifika wakati ikatumbuliwa watu, da, safi sana. Yani hakuna mtu anasema kwa nini katumbuliwa, kila mtu hongera mkuu kwa kumtumbua. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo Allah anawachelewesha hawa madhalimu, anawapa muda, wanafanya dhulma zao na dunia inashuhudia, lakini ukishafika wakati Allah anawatia nguvuni, watakosa wa kuwatetea, watakosa wa kuwanusuru. Baada ya Bwana Mtume kusema maneno haya, akasoma kauli ya Allah azza wa jalla, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Hivi ndivyo ulivyo ukamataji wa Mola wako anapowakamata watu wa miji ile hali wamefanya dhulma. Ukamataji wa Allah azza wa jalla ni mkali na wenye kuumiza. Qala wa man kafara faumatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabi an-nar wa bi'sa al-masir. Allah akasema yule ambaye atakufuru nitamruzuku, lakini kwa kumpa starehe kalili, mwisho wa siku nitamsukumizia motoni, na huko kwenye moto ni kwenye makazi mabaya. Fil ayataini fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida tuziorodheshe kwa haraka haraka, angalau leo tujaribu kuendana na muda biidhnillahi taala. Min fawaidi alayatayn, katika faida za hizi aya mbili, taban wanachuoni wameeleza faida nyingine za kifiqhi ambazo zinahitajia kidogo kufafanuliwa, kuchambuliwa. Kwa hiyo mtanuia radhi, kuna baadhi ya vitu tutaviacha kwenye kikapu. Anna Allah ja'ala albayta mathabatan linnasi wa amna. Katika faida ni kwamba Allah ameufanya mji wa Makka ni marejeo ya watu na ni mji ambao una amani. Wa min dhalika annahum yataraddaduna ilayhi fi kulli mawsimi hajjin wa fi ghairi mawsimi hajj. Na katika ushahidi wa swala hili ni kwamba watu wanakariri katika kutembelea mji huu katika misimu ya hija na misimu ambayo si misimu ya hija, kuonyesha kwamba ndani ya mzunguko wa mwaka mzima mji huu uko katika amani. Hivi sasa ukiangalia kuna watu wanatekeleza ibada ya umra, watu wanavaa ihramu pale, wanafanya tawaf, wanaendelea na ibada nyingine, na kila siku haya yanaendelea kuonyesha kwamba amani iko pale pale. Walillahi alhamdu, inaendelea kusimamiwa vizuri. Aidha min alfawaid, katika faida, al-amru biittikhadhi musalla min maqami Ibrahim. Aya ina amri ya kuifanya makamu Ibrahim kuwa ni sehemu ya kuswalia, kwa maana ile tuliyoieleza, si kwa maana ya kuiabudu makamu Ibrahim, lakini kwa maana ya kutekeleza agizo la Allah azza wa jalla. Katika faida fihi ta'liyatu sha'ni Ibrahim. Katika haya yote Allah anatueleza shani na daraja na nafasi ya mtumewe Ibrahim, na inatosha kuwa ana hadhi pale alipotuamrisha tuifanye makamu yake kuwa ni sehemu ya kuswalia. Lakini katika faida, wujubu tathhir albayt litaifina walakifina waruk'i sujud, wajibu wa kutahirisha nyumba, yani kutahirisha misikiti kwa ujumla. Hili agizo lilikuwa linahusiana na albaitul haram. Kule watu wanakwenda kufanya tawaf, wanakwenda kufanya ibada nyingine, lakini hata katika misikiti yetu vile vile, pamoja na kuwa huku hakuna tawafu labda, lakini ni nyumba za ibada. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuige katika agizo hili la Allah azza wa jalla kuzitunza hizi nyumba za Allah, misikiti ya Allah ibaki kuwa ni sehemu tahir, ni sehemu safi. Na kama tulivyoeleza, usafi uko maana mbili: an-nadhafa au at-tahara al-ma'nawiyya wat-tahara al-hissiyya. Nyumba hizi zisafishwe, isiwe ni sehemu ya washirikina, wasiwe maimamu washirikina, wala waeka hazina, wala wafanya chochote katika hii misikiti. Lakini vile vile mazingira na mandhari ya muonekano wa msikiti uwe ni muonekano mzuri. Lakini huu uzuri wa muonekano usifanye watu wakapitiliza, ikawa msikiti ni sehemu ya mapambo. Sasa kweli misikiti inatakiwa ipendeze, Lakini si kiasi ya kwamba yule ambaye anaingia msikitini anashughulishwa, anaangalia hili, anaangalia lile. Kuna misikiti hata wewe ukiingia ni mgeni, yani utajikuta khushu inapotea. Misikiti ina nakshi kila kona, ina mapambo kila kona, na wengine wana kawaida utakuta hapo wameandika Allah na huku Muhammad. Sasa sijui maana yake ni nini. Wanasema baadhi ya wataalamu hii ni ishara ya ushirikina, kwamba Allah yuko huku na Muhammad yuko huku, umewapa daraja moja, Allah kushoto, yani Allah kulia, Muhammad kushoto. Na Allah ni muumba na huyu ni muumbwa, alayhi kadhalika. Hawako sawa hawa wawili. Kwa hiyo shahid, misikiti kweli ipendeze, lakini isiwe ni sehemu ya mapambo ambayo yatamshughulisha yule ambaye anaingia katika misikiti hiyo kwa ajili ya kuswali. Chochote ambacho si cha kawaida na kinamshughulisha mwenye kuswali anatakiwa akiepuke, kama ni carpet, kama ni msikiti, mara nyingine hata kama ni mikrofoni ile ambayo imamu anaitumia pale. Inawezekana mikrofoni ikawa ya aina yake kiasi ya kwamba imamu baada ya kuangalia pale anaposujudu anaitazama tu mikrofoni. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alishabadilisha nguo fulani aliyoivaa, akaswali akiwa amevaa nguo hiyo, lakini ikamshughulisha. Ilikuwa ni nguo ambayo ina mistari mistari, mashallah, imevutia, amependeza. Kwa hiyo Bwana Mtume akajikuta anaswali lakini anajitazama sana. Baada ya kumaliza swala akawaambia watu, chukueni hii nguo, nendeni kwa bwana mmoja anaitwa Abu Jahm, kuna guo lake moja chakavu chakavu hivi, mwambieni anipe lile guo lake na yeye achukue hii yangu. Kweli ikapelekwa ile nguo, akaletewa hiyo ambayo inaitwa ambijania, nguo ambayo ya kawaida haina mistari wala haimeremeti. Na haya pia baadhi yetu huwa yanawatokea kwenye swala, alayhi kadhalika. Mara nyingine unapiga kitu mpaka unajikubali, unajipongeza yani. Sasa ukiingia ndani ya swala unajikagua, yani kidogo tu umejicheki hivi, alafu unamcheki na jirani, yani unaona nani kapendeza zaidi ndani ya swala. Sasa nguo za aina hii kidogo zinaondoa ile khushu', na khushu' ni jambo muhimu sana katika ibada ya sala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Min fawaidi alayat, vile vile katika faida za hizi aya mbili, alishara ila anna almashru'a lit-ta'if an yakuna mutatahhira. Wanasema kuna kiashiria, na haya masala tulishajadili, kuna kiashiria kwamba inapendeza kwa yule ambaye anafanya tawaf awe tahara. Kwa nini? Kwa sababu kama Allah amemwamrisha Ibrahim aijenge hii nyumba ikiwa safi kwa ajili ya mwenye kufanya tawaf, hata huyo mfanya tawaf mwenyewe maana yake anatakiwa kuwa msafi. Na tumeeleza ikhtilafu za wanachuoni katika suala hili. Je, tahara yani alwudu ni sharti katika tawaf ama si sharti? Lakini mwisho wa siku tubaki tu pale pale, hata kwa kauli ya wale ambao wanasema si sharti, ubora wa udhu utabaki kuwa uko pale pale. Min fawaidi alayat, vile vile katika faida za aya hizi, fadilatu as-salah wa makanatuha. Aya inabainisha ubora wa sala na nafasi ya sala, na hii ni ishara kwamba ibada ya swala ilikuwepo hata kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Antahira baiti lit-taifina wal-akifina waruk'i sujud, yani ibada ya hija ilikuwepo na ibada ya itikafu ilikuwepo na ibada ya swala vile vile ilikuwepo. Lakini sisi tumetosheka tu na faida hii kwamba katika faida tunazozipata ni aya kubainisha fadhila ya swala, na tunatambua katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam umuhimu wa ibada ya swala, mpaka Bwana Mtume ametangaza ukafiri kwa yule ambaye ataiacha ibada hiyo. Na katika faida vile vile tumalizie mbili tatu katika faida za aya, fadlu dua wa annahu sababun lihusuli almaqsud. Aya zinabainisha fadhila ya dua na kwamba dua ni katika sababu kubwa zinazopelekea mwanadamu kutimiza malengo yake.
Sababu unapoomba dua maana yake umeegemeza mambo yako kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Ni kama vile unamueleza Allah kwamba mimi bila wewe hakuna ninachoweza. Kwa hiyo Allah, nasalimu amri yangu kwako wewe, naomba unisaidie kwa lile ambalo lina manufaa na mimi. Ndio maana mambo mingi ambayo tunayafanya tumefundishwa dua. Mambo mingi tumefundishwa kumwomba Allah azza wa jalla, kumuelekea Allah azza wa jalla. Yani angalia unapoingia msikitini, dua gani unasoma? Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Unakuja kwenye ibada lakini bado unamuomba Allah akufungulie milango ya rehema zake. Unapotoka msikitini, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Umetoka kwenye ibada bado unaomba Allah na kuomba katika fadhila zako, wa hakadha. Kwa hiyo aya hii katika faida tunazozipata ni fadlu dua, ni fadhila za dua, na kwamba dua haishii tu kwa waumini wa kawaida, hata mitume wa Allah na wao walikuwa ni wingi zaidi wa kumwomba Allah azza wa jalla, na huu ni mfano wa Nabiullahi Ibrahim. Lakini ukija kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mifano mingi ya dua nyingi alizoziomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa naomba nitoe ushauri kwamba inapendeza kwa mu'min angalau kuwa na kile kitabu Hisnu al-Muslim kwa ajili ya kujifunza dua mbalimbali za nyakati mbalimbali ambazo anatakiwa azitumie, na huu ni katika ukamilifu wa mwanadamu, ni katika ukamilifu wa imani ya mu'min kuwa ni mwingi wa kumwomba Allah azza wa jalla. Kuna mambo mingi tunayafanya pasi na kujua dua ambazo tunatakiwa tuziombe, ili hali zipo hizo dua na tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa sehemu nyeti ambazo watu huwa wanajiendea tu ni masokoni. Mtu akifika sokoni anaingia tu, na katika sehemu ambazo zina majanga karibu ya dunia nzima ni masokoni. Riba zaliwa mle, zinaa zafanyika, uongo umo, watu kuwapa kwa ajili ya biashara mle mle, wanaotembea uchi sokoni, wanaodhulumu wenzao sokoni, sijui madalali wadanganyifu na wanyang'anyi sokoni, sijui kuna shari gani ambayo sokoni haipo na huku mtaani ipo. Kwa hiyo hii ni sehemu hatari, unapoingia ingia na dua. Nafikiri tunaijua dua ya kuingia sokoni, eh? Nani atatusomea? Nani hapa biashara yake iko sokoni? Basi sote hatuhusiki na soko. Na katika sehemu nyeti vile vile, yani mtu anapoingia katika mji, watu wana itikadi mara nyingi kwamba ukitoka mjini hapa ukienda kijijini kwenu, basi labda kama una maisha kidogo unaweza ukapigwa aini, sijui unaweza ukafanywaje. Kwa hiyo mtu anaweza akatafuta tiba mpaka akaingia kwenye ushirikina kwamba anakwenda kijijini basi angalau na kiirizi kangu. Au mwingine anakwenda kijijini anabadilika kabisa, anakuwa sio yeye. Mimi kijijini siwezi kwenda na gari bana, watu wabaya sana kule. Lakini hapa mjini ana gari 6 7, akienda kwao anapanda basi. Na nguo anazovaa pia hazieleweki. Kwa nini? Anaogopa kurogwa. Bwana Mtume amefundisha dua ambayo ni kinga. Man nazala manzilan faqala, yeyote atakayekwenda sehemu akasema, akasemaje? A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Allah atamlinda mpaka aondoke hiyo sehemu. Kwa hiyo mara nyingine unapata taabu, ile hali kuna maneno mafupi tu umefundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ukiyasema ile hali unayaqini Allah anakupa kinga, Allah anakupa hifadhi. Faida ya mwisho ambayo tunamalizia, alhadhar min an takuna ni'amullahi ala alabdi istidrajan, watu kuwa na tahadhari isije ikawa zile neema wanazoneemeshwa na Allah azza wa jalla ni kama vile kuendelea kupotezwa, kuongezewa muda waendelee kuasi ili Allah mwisho wa siku akamate kwenye kona mbaya. Na hii maana yake nini? Kila mtu ajikague katika ile neema alionayo. Wewe ni mfanya biashara, alhamdulillah, biashara zako zinakuendea. Je, angalia biashara zako ni za halali. Usijipongeze tu kwamba biashara ina faida Na wewe unaona kwamba hii ni neema, kama biashara zako ni za haramu na bado zina faida, hiyo si neema, hiyo ni istidraj, kwamba Allah anakuongezea muda, lakini ikifika wakati madhambi yako yamekuwa mingi, Allah anakutia mikononi na hutopata wa kukutetea. Kwa hiyo neema ulionayo, angalia hii neema nimeipata kweli kwa haki, kwamba kwa haki itakuwa ni neema kweli, lakini kama njia zilizotumika ni za magendo magendo, maana yake hiyo ni nini? Hiyo ni hatari. Na watu wengi mijini humu, Allah tustiri, wanafanya magendo sana, na mali wanazozimiliki, vipato walivyonavyo, asilimia kubwa vinakuwa vina misingi ya dhulma dhulma, udanganyifu, mambo ya haramu. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Kwa hiyo kila mwenye neema aiangalie neema yake inipite katika misingi inayokubalika na Allah azza wa jalla. Kama tofauti na hivyo, maana yake anatakiwa ajikague zaidi. Hii huenda ikawa sio neema, ikawa ni istidraj. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Kabla hii, ili tuzifasiri zote kwa kumalizia kwa pamoja. Wa idh ja'alna albayta mathabatan lin-nasi wa amna, na kumbuka ye Muhammad pale tulipoifanya nyumba hii al-Kaaba kuwa ni marejeo ya watu na ni sehemu ya amani. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, lakini nakuamuruni kwamba ifanyeni makamu Ibrahim kuwa ni sehemu ya kuswalia. Waahidna ila Ibrahim wa Ismaila, nakumbuka vile vile tumemwamuru Ibrahim pamoja na Ismail an tahira baiti lit-taifina wal-akifin, kwamba isafisheni nyumba yangu kwa wale wanaofanya tawaf na wale wanaofanya itikaf, waruk'i sujud, na wale wenye kurukuu na kusujudu, kwa maana wale wenye kusali. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina, lakini vile vile kumbuka Ibrahim pale alipomuomba Allah azza wa jalla kuhusiana na habari za mji huu wa Maka, kwamba ewe Allah ufanye mji huu kuwa ni mji wa amani, warzuqu ahlahu min athamarati, na waruzuku wakazi wa mji huu kwa aina mbalimbali ya matunda, lakini man amana minhum billahi wal yawmil akhir, riziki hii ninayoiomba ni kwa wale watakaomwamini Allah na siku ya mwisho. Qala, Allah akasema, waman kafara, na hata yule aliyekufuru nitamruzuku, faumatti'uhu qalila, lakini nitamstarehesha starehe qalili, thumma attaruhu ila adhabin nar, kisha nitamsukumizia nitamtupilia katika adhabu ya moto wa bi'sal masir. Na hakuna shaka kwamba makazi ya moto si makazi mema, bali ni makazi mabaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.